Watu wenye silaha waliokuwa kwenye pikipiki wamewaua watu zaidi ya 20 kwenye vijiji kadhaa magharibi mwa nchi ya Niger waliokuwa wanahudhuria ibada ya ubatizo. Alfred Lobawoi anaeleza zaidi.
Ripoti zinasema shambulio hilo lilitokea siku ya Jumatatu kwenye jimbo la Tillabéri karibu na mpaka wa nchi ya Burkina Faso na Mali, eneo ambalo ni ngome ya makundi yenye silaha yanayoshirikiana na Al-Qaida na Islamic State. Shuhuda wa mauaji hayo amesema watu 15 waliuawa katika eneo la ubatizo kabla ya mauaji mengine kufanyika katika vijiji vingine. Kwa mara nyingine, jimbo la Tillabéri limekumbwa na mauaji makubwa na kusababisha majonzi makubwa katika eneo hilo ambalo kwa muda limeendelea kushuhudia utovu wa usalama. Hali ya usalama katika jimbo hilo imeendelea kuwa mbaya licha ya ahadi kutoka kwa viongozi wa kijeshi miaka 2 iliyopita kumaliza changamoto hiyo kubwa iliyosababisha kuondolewa kwa uongozi wa kiraia. Kwa mujibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, watu zaidi ya 1800 wameuawa nchini Niger tangu Oktoba mwaka 2024, robo tatu wakiwa kutoka jimbo la Tillabéri.